Ulibaka vitu vyose tukukanya obe Tata wetu wangine una muchunge na bolubaka ukanyibwe msoshi wachelikanyibwa ta ule ungi wachelela ushile ube ibumbe byose bile mwikulu na bile mbalanga msenge na bile babondelo byachelela bibinda minobe abecha mbikyanga byose na ituma bale ubahala bale motende lusuku lwa na lusuku nibo wahala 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 abecha anga buchose ta ule uliteube ibeni uliteube ngama tuna echa tolole o mwikulu o etiube ibeni uliteube makerubi bose na maserafi na bamalaika bose ba mulu na banue ta ule uliteube abecha nibo kanyibwa manga wachelela ikanyibwa na twachwa mbalanga msenge tata tolole mbalanga msenge ibeni unene ngingwana obe abecha nibutaleo twabondelwa unani ngingwana obe Yesu nibutaleo soshi wabondelwa muchunge na bose baleo nibota ule ulitobe abecha tulumbanya manga tata lumbaka obi wachilela obi abecha aleo alubumba isiniku twacholonge mbele obe twaunda toelelwe na twabwelelwa nobe manga lakini mono machinga tulimona Yesu bimwene osalobe msau ubimwene otowelele mbikyanga bino byaishika bitole bilanga letu na mkutano wetu twaganya twaisenga ni boleo na ubimwene obe achu eta betu tuli byongolose mwina jina la Yesu tuomba vivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana pata mara tena muda huu ni muda mzuri kabisa, neema kubwa ya kuja kusikiliza neno la Mungu. Najua wale ambao tulikuwa nao pale jana walisikiliza jinsi mkutano wetu ulivyoanza na jinsi mimi binafsi nilivyobarikiwa kwa ajili ya neno la Mungu. Nadhani nilizungumza pale, labda wewe hakukuwepo. Mhubiri wetu wa siku ya tano alitufundisha teme yetu ya kawaida ni kwamba kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Akasema maneno mengi, lakini lile ambalo nitakwambia ndilo lililonisaidia mimi katika kitabu cha Zaburi 4:4, muwe na hofu wala msitende dhambi, muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Akasema ni vizuri tuendelee kuwa na hofu ya Mungu na tuitafakari katika vitanda vyetu na popote tulipo, na hata wakati unapotulia, ukiwa kazini, ukiwa mahali gani, utafakari. Mhubiri wetu wa jioni nakuambia wewe ambao kuwepo pale jana, lakini singerudilia tena kwa sababu niliyazungumza pale jana. Mhubiri wetu wa siku ya posho asubuhi, naye vile vile akatufundisha kuhusu hofu ya Mungu. Amesema maneno mengi sana ambayo imetubariki, lakini labda mimi nakwambia langu ambalo lililonibariki ya kwamba wakati unapokuwa una hofu ya Mungu utazaa mwana ambaye anaitwa Ikabodi, ikiwa na maana kwamba utukufu wa Mungu umetoka ndani ya Israeli. Wewe ni Mwisraeli wa roho, wewe ni Mwisraeli wa kiroho. Kuna Waisraeli wa kimwili, ule uzao wa Yakobo, hawa ni Waisraeli wa kimwili. Lakini Waisraeli wa kiroho, wale ambao aliyosema ya kwamba nitakubariki na uzao wako. Mungu alisema maneno mawili pale, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Pale alitenganisha Waisraeli, uzao wake wa mwili na uzao wake wa kiroho, na sisi ndio uzao wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo akasema ya kwamba wakati unapofanya maovu mbele za Mungu, utukufu wa Mungu unatoka. Wewe na hili neno likusaidie kabisa. Maana kuna Wakristo wengi wanaona wamezoea sana Mungu, walizoea huduma. Anaweza kuwa hata iko mchungaji, hata anahudumu, atahudumu kesho, hata atahudumu saa hii, lakini atamkosea Mungu, atafanya dhambi na anajua kwamba nitasimama madhabahuni. Sawa, kama utasimama madhabahuni, kama uko kiongozi, utafanya kazi nyingine ya Mungu, lakini ujue ikiwa umekwisha fanya dhambi, tayari ndani mwako mumetoka, mumezaliwa mtoto anayeitwa Ikabodi. Utukufu tayari umetoweka. Utakuwa unatudanganya tu, hata ujazwe, haujazwe na Roho, kwa sababu Roho nafasi iliyoko dhambi Roho haikae. Kwa hiyo beba maneno haya kusaidia utafakari kuwa na hofu ya Mungu daima. Na nikifanya dhambi, nikienda kuhudumu, ninajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina Mungu tena. Sasa kama ninafanya dhambi, kwa mfano, Mkristo haruhusiwe kufanya dhambi. Watu utasema nitakuwa ninafanya dhambi naenda kuungama. Hakuna. Wana wa Mungu hawafanye dhambi tena, isipokuwa wanatubia. Kwa hiyo wakati unapotubia dhambi, ni vizuri utengeneze kabla haujapanda kwenye madhabahu ya Mungu, iwe katika maombi, iwe katika nafasi fulani, kabla hujapanda. Kama haujatengeneza usipande, maana wewe utatuzalia maikabodi pale tu. Ni mapepo ama roho za vyura ndio zitatoka toka pale. Kwa hiyo haya ndiyo mhubiri wetu ama wahubiri wetu wametubariki. Nadhani na mimi nimesema neno kidogo pale jana, ni hiyo hiyo tu, kuwa na hofu ya Mungu. Nikasema kuwa na hofu ya Mungu ni kuwa na nguvu za Mungu ndani mwako ambazo zinakutenganisha kuto kutenda dhambi. Huyu kijana ambaye tunasoma hapa Joseph, yeye alikuwa na nguvu za Mungu ambazo zilimsaidia asitende dhambi. Na sio wakati fulani ya kwamba alikuwa amekwisha kuwa mtu mzima. Joseph ama Yusufu alipata nguvu za Mungu za kutokutenda dhambi tangu angali kijana, angali nyumbani mwao, hajakwenda, hajauzwa. Joseph alijua ya kwamba kaka zake wanafanya mabaya huku wanakochunga kondoo, na alileta habari mbaya kule ya kwamba kaka wanafanya baba, kaka huko makondeni wanafanya mabaya. Angekuwa mtoto mwingine ambaye hana hofu ya Mungu, Yusufu na yeye angeingia kwa yale mabaya ya kaka zake. Lakini kwa sababu ndani mwake kulikuwa kitu, Joseph alikuja kushitaki wakubwa zake kwa babaye, na baba yake akampenda sana. Kwa hiyo tukasema naona muda unaenda, lakini labda ningeuliza kwa sababu mimi ninafundisha, mimi sihubiri. Tukasema kwamba katika kila kitu, kwa kifupi tulisema ya kwamba jameni, Joseph alionyesha safari mbili kuwa na hofu ya Mungu. Alionyesha safari mbili. Safari ya kwanza wakati iko na miaka 17 akaonyesha safari ya kwanza ile ambayo alikwenda kupasha habari ya kwamba kaka zake wanafanya mabaya huko makondeni. Ingekuwa Joseph na yeye angekuwa miongoni mwa kaka zake kufanya yale mabaya, angekuja kusema kwa baba, angekaa kimya tu, tumetoka kule baba, nimekuta kaka zangu wako bien, hakuna problem. Lakini ameleta shitaka ya kwamba huko wamefanya vibaya, ina maana yeye haiko miongoni. Ni kitu cha kwanza ambacho kilimsaidia yule kijana pale, ya kwamba kilionyesha ya kwamba yule kijana ana hofu ya Mungu, hapendi kuingia katika machafuko. Na tukamalizia ya kwamba safari ya pili ni safari ile ambayo alikuwa kwa mke wa Potifa.
Ndio safari yake ya pili. Na ile ndio tutaona pale sasa namna gani Yusufu alionyesha hofu ya Mungu akiwa mbele ya mwanamke yule mke wa Potifa. Ndio tutaona. Lakini tulisema jameni, huyu Yusufu ni umri gani? Ama ni mnaweza kuniuliza mwalimu ni umri gani? Ndio tulisema jana. Umri gani au cheo gani? Cheo gani ambayo mtu anaweza kuwa na hofu ya Mungu? Yaani hofu ya Mungu kwa tafsiri nyingine labda unaweza kusikia kama ni slogan. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu. Hapana, nimetafasiri pale. Hofu ya Mungu ni nguvu za Mungu zinazokufanya wewe usitende dhambi, usimkosee Mungu wala usimkosee mtu mwingine. Ndiyo tafasiri ya hofu ya Mungu. Nikisema hofu ya Mungu, wewe useme ya kwamba nguvu za Mungu ambazo zinanitenga na dhambi. Nisimtendee mtu dhambi wala nisimtendee Mungu dhambi. Nikisema nguvu za Mungu ambazo zinamtenga, nguvu za Mungu ambazo zinamtenga mtu na dhambi, ujue ya kwamba ile ni hofu ya Mungu. Ndio vile vitu viwili. Na hofu tafasiri yake ni woga, kicho cha Mungu, kicho ndio hofu tu. Ni kitu ambacho tunajua, lakini ya Mungu ni ile nguvu ya kujitenga na dhambi. Ndio safari mbili huyu kijana alikwenda kuonyesha hofu ya Mungu. Tulimalizia kusema ya kwamba jameni, kila kitu katika maisha ya kiroho ni neema. Wote ambao walimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao walipata neema. Tukasema hiyo neema imetoka wapi? Tukaenda tukakumbuka jinsi mwimbaji alivyoimba akasema neema ya Goligota ni kama bahari kubwa. Nadhani niliwaonyesha jinsi bahari kubwa, maana nilishaiona mimi jinsi bahari kubwa inafanya mpaka leo. Hiyo ni kawaida yake ambayo Mungu aliumba. Maji ya bahari kuu asubuhi yanapanda na kwenda kule ng'ambo za, yanaenda gezeni kule. Yanakwenda, yanaacha mchikavu kabisa huku. Inaweza kufanya hata maili 100, maili 200 ama kilometre, hata kilometre 1 2, yanapanda kule juu. Lakini ikifikia saa 7, saa 8, kunakuja upepo ndani ya bahari kuu. Ule upepo unakamata yale maji, unaviringisha. Unakuta inakuwa nini sasa? Inakuwa mawimbi. Katika yale mawimbi unakuta yanakuwa blue, inakuwa veri, inakuwa na mweupe. Na yanaleta yale maji sasa. Vile vishimo vyote ambavyo alikuwa anaviacha huku, yeye anakuja anajaza jaza, anajaza jaza, anajaza jaza, tena bahari anafikia mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema haya ndiyo mfano wa Roho Mtakatifu. Tuna baraka za Mungu na tunapata neema. Usiseme ya kwamba mimi ninapungukiwa na kitu fulani, hiki kitu sijui nitakipata namna gani. Omba neema kwa Mungu. Yeye ni yuko pale saa zote. Roho Mtakatifu yuko pale saa zote kutupatishia neema. Nadhani utaona uone kuna wakati yule kijana Joseph aliota zile ndoto za kwanza mbili, lakini hakujua kuzitafasiri. Wasomaji wa Biblia wanasoma pale, Yusufu hakujua kama ni nini. Ili ni ganda 12, 11 yanamzunguka, yanainama mbele zake. Yusufu hakujua tafasiri. Aliambia kaka zake, akaenda kuambia baba yake, jua, nyota, mwezi kumuinamia, yani kuinamia yeye. Yusufu hakujua. Alienda kuambia kaka zake, baba yake na kaka zake. Sababu gani? Lakini kama tunaenda polepole kutoka pale anauzwa, anaingia, anafika kwa Potifa. Potifa anaingia gerezani. Alipofika gerezani alikuta vijana wawili pale ambao wametoka katika ikulu la Farao. Kulikuwa mkuu wa waonyeshaji na mkuu wa waokoaji ambao walifanya majanga pale kwenye ikulu na wakafungwa. Wale wawili waliota ndoto pale. Na kama waliota ndoto, Yusufu alizitafasiri. Unasikia? Kwa neema huko zile ndoto za kwanza Yusufu hakujua kutafasiri. Ina maana Kupata ile neema ya kutafasiri ndoto angali kule, lakini amekuwa gerezani sasa. Yusufu akapata neema ya kutafasiri ndoto. Unaona jinsi habari, unaweza kukosa kitu leo. Tukasema kuna watu wengi hawajui hata kumtolea Mungu. Wao wanakuja wanabadilisha pesa dola moja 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 moja, anajua kwamba hii ndio nitamtolea Mungu. Fungu la kumi ndio tusiseme lile kabisa, ndio lilisaulika kabisa fungu la kumi. Yaani kuna watu wenyewe kupata neema, hawana hiyo neema ya kujua kumtolea Mungu fungu la kumi wala kumtolea Mungu jinsi ipasavyo. Lakini kuna mwingine hawezi kumpatia mtoto wake dola moja, ndio tulisema jana. Na kuna mwingine hawezi kukosa kumtolea Mungu fungu la kumi, huyu ana neema. Unaweza kukosa neema nyingi tu katika huduma, lakini kitu kikubwa ni kwamba omba neema ya Mungu ije kwako. Kama unaomba neema ya Mungu ije kwako, naamini ya kwamba Yesu atajaza yote. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaenda pointi ya pili ambayo inasema, ambayo inaonyesha jinsi Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu. Ndio pointi ya pili. Kwa hiyo nifuate pole pole. Leo najua utalala hapa, utakwenda nyumbani tu, lakini unifuate. Ulishaimba sana, umeruka sana, basi sikiliza neno la Mungu likusaidie. Tutasoma Mwanzo 39 mstari wake wa 9. Nasoma mstari wa 9 tu. Sijui kama wale wasomaji wetu wazuri walienda wapi? Vijana mupo? Kamateni mic hapa. Wale wa vijana wetu wazuri. 39 mstari wa 9. Hapa tutaona jinsi Yusufu alionyesha hofu ya Mungu mbele ya mke wa Potifa.
Basi tunasoma Mwanzo 39 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Amen.
Amen. Kwenda pole pole baba. Kwenda pole pole. Soma tena. Pole pole.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ya kiroho ulishazungumza maneno kama haya wakati unapokuwa mbele ya jaribu fulani, wakati unapokuwa mbele ya shetani, mbele za watu, ukiwa katika jaribu, ulishasema lile neno la mwisho ambayo Joseph alisema ya kwamba nifanyeje ubaya mkuu namna hii mbele za Mungu? Nifanyeje ubaya mkuu? Ulishaka fanya hayo? Ulishaka yasema? Ulishaka yatamka? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda polepole. Katika mstari huu wa 9 unasoma pale, kama tunasoma uone, usikilize hapa kwanza kidogo. Ninakupeleka kwanza ku masomo, ninakupeleka ku masomo grammar. Wale wenye walisomaka wanajua grammar, sio mama yetu. Pole sana. Grammar huku. Inasema hivi, unifuate. Inasema hakuna mkuu katika nyumba hii. Yaani ni wakati yule mama alipenda sasa eti yule kijana alale naye. Sasa jibu la huyu kijana njoo hili. Akasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Virgil, eh? Kwa Wewe ni mkewe. Unasikia? Nitafanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Katika Biblia ingine yangu inaweka hapa, utaona pale kuko virgule, sijui kama unasemaga nini mkiswahili ile virgule. Inaweka point virgule.
Mkato. Mkato.
Nukta. Sasa nina Biblia nyingine inaweka point virgule, semicolon mkiingereza. Yaani semicolon ina maana semicolon tukienda mu grammar, tukienda mu grammar, semicolon yani ni habari mbili ambazo ziko tofauti. Nilikuwa na njaa nikala ugali, na baada ya kula ugali semicolon, nikaingia mugari nikaenda kusoko. Unasikia? Nilikuwa na njaa nikala ugali, na baada ya kula ugali naweka pale semicolon, point virgule. Hakuna, sio virgule. Ile habari ya kula haiko tena ya kula. Nikaingia mugari nikaenda kusoma. Ndivyo kijana alijibu hapa. Kijana alijibu vizuri sana. Alitenganisha kosa mbele ya Potifa na kosa mbele ya Mungu. Unasikia? Alitenganisha kumkosea Potifa na kumkosea Mungu. Je, maana alisema namna gani? Akasema ya kwamba hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi. Yusufu alisema tu yeye Potifa alimweka kuwa mkubwa katika nyumba yote, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe. Hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Hii Biblia hapa inaweka point. Biblia ingine inaweka ile semicolon, point virgule. Ndio sasa sema nitafanya ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kijana alijua ya kwamba nikifanya dhambi na huyu mwanamke nitamkosea mume wake. Unasikia? Nitamkosea mume wake. Je, mimi ninakuuliza wewe ambao unafanya uzinifu, uasherati, ndio somo letu. Useme hapo wanasema vitu vya usharati tu, ndio vyenyewe vinawatesa ninyi. Tuseme nini? Ni uongo?
Ni kweli baba.
Sasa tuviseme kwa wazi, kwa sababu watu waona aibu na wajue uzito wa dhambi ya uasherati ina uzito gani, na wajue ya kwamba kuna watu ambao walishinda hiyo dhambi. Labda utasema kwamba mimi yeye pastor anasema vile tu, yeye haiko kijana.
Yes.
Si vijana, na mimi nilikuwa kijana. Nikikwambia habari zangu labda utasema kumbe yule naye ni Yusufu wa pili. Mimi nikikwambia habari zangu sitazisema, lakini na wewe utasema kwamba kumbe mke wangu anajua, anaweza kubambia, hata mnaweza kutoka naye nje abambie bibi yangu. Nilimwambia nilikuwa siyamuoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Utasema ya kwamba kumbe sio ule wa Biblia tu, kumbe kuna Yusufu wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wa Yusufu wako wengi, na sio mimi tu ambao unaniona hapa, na wengine wapo ambao wanasema ya kwamba nitafanya namna gani ubaya kama huu nimkosee Mungu wangu. Sasa mimi ninakuuliza, nilisema ya kwamba hapa kuko semicolon. Hii Biblia yangu inaweka point kabisa, inakata kabisa, stop. Unajua ya kwamba unapolala na mke wa mtu, unajua kama unamkosea ule mtu. Hapa kuna kukosea Potifa na kukosea Mungu. Unajua unapolala na mwanaume wa mtu, unajua kama unamkosea yule mke wake. Unapolala na mwanamke wa mtu, unajua ya kwamba unamkosea ule mwanamke ama ule mwanaume. Labda utaniambia sema ibabo ndo babo sasa itini bino Ebini sheki wana ndo membo malo shikala olya. Sasa nishe tu ile pastor. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Biblia inasema amjue ya kwamba ninyi, Wakorintho wa kwanza 3:16, ninyi ni hekalu la Mungu na ndani yenu Roho wa Mungu anakaa. Mtu atakayeharibu hekalu Mungu atamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni hekalu la Bwana. Yaani wewe pale ujue ya kwamba pale kwenyewe huko, yaani Bwana anatamalaki ndani mwako. Yaani anatulia, Mungu atulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uolewe, uko na mme, hauna mme, Bwana anatamalaki. Wewe ni hekalu lake. Na ukiliharibu, ukifanya uzinifu, unamharibu, unaharibu hekalu la Mungu. Kwa hiyo ujue ya kwamba unapofanya uzinifu wa namna ile, ujue unamkosea mke wa mtu ama unamkosea mme wa mtu.
Amen.
Nini yake ya pili, huyu kijana akasema hiyo hiyo habari moja tu, akasema ya kwamba nifanyaje ubaya huu mkuu mkubwa nimkosee Mungu? Kumkosea Mungu ubaya. Jamani, wewe unachora mabaya, unakosa kujua ya kwamba hii ubaya nitamkosea Mungu, au unakosa kujua. Unastahili ujue ubaya wowote unaochora ndani ya moyo wako, ujue ya kwamba unamkosea Mungu. Na ndio maana Roho wa Mungu anakugusa gusa na kuambia ambia, bwana, acha ile hasira, achana nayo, ile kiburi achana nayo, kale kakitu achana nako. Unamkosea Mungu. Joseph, kwanza acha kwanza tusome kidogo hapo. Tutasoma kidogo hapo. Paulo, ujue namna gani dhambi ya uzinifu ya uasherati ipo. Msomaji mzuri yupo?
Upo.
Okay. Tusomee Wakorintho 6:16 hadi 19. Na mwingine atatusomea 6 Mezali 32. Wakorintho 6:16.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza
Wa kwanza ndio baba.
6:16. Hau hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Amen.
Endelea.
17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye.
Sikiliza. Simama kwanza. Simama kwanza.
Amen.
Kila dhambi.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Bwana Yesu aturumie. Hii ni dhambi ya zinaa. Busambani ndio hii dhambi. Buheze ndio hii dhambi. Ukiungwa, yani ukilala na kahaba, unaungwa naye damu moja. Ukilala na yeyote ambaye unalala naye na ulishakalala naye, damu yake iko ndani mwako. Wewe uko Sambia Londo.
Yes.
Unasikia?
Kabisa.
Kama unaweza kuhesabu wanawake wote ama wanaume wote ulishakalala nao, utajua tu pale fulani, pale fulani, tungali kwetu. Na kama utajua, ole wako, kwa sababu wewe ni 006, tuseme hivyo. Na kama utajua sawa, yani wale wote kama watafika 20, damu yao iko ndani mwako, inazunguka zunguka ndani mwako. Kama hujaungama, ukiungama Yesu anasafisha, anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaungama, ujue kama ungali unaungwa na wale watu. Maana Biblia hapa inatuambia kwamba amjue dhambi zote utauana iko nje ya mwili. Utafanya kitu kingine nje ya mwili. Lakini dhambi ya usharati, uzinifu. Usharati ndio wala hawajaolewa. Uzinifu wewe ushaolewa.
Una mme lakini macho yako nje. Una mke lakini macho yako yako nje. Yaani inatuambia hapa ya kwamba unaungwa na wale watu. Lakini Biblia hapa Mezali tusomee pale inasema namna gani mtu ambaye anazini. Mezali 6:32.
Mezali 6:32. Basi tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Mezali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Rudilia pale bwana.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ndio. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Kama ninakwambia wewe hauna akili kabisa utasema mama na pastor wenu watubiri onya mkutano wa manabii. Amo toto hadi mtatore na akili. Biblia inasema ukizini na mwanaume mwingine akili haimo. Ukizini na mwanamke mwingine akili ndani mwako haimo. Sababu gani? Unajua sababu? Unaharibu hekalu. Na Mungu anasema yule mtu ambaye anaharibu ile hekalu yake atamharibu, atamtupa motoni. Ina maana kwamba wewe hauna akili, haukujua ya kwamba mimi ninafanya uzinifu, Mungu atanitupa katika moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakarini hofu ya Bwana usiku na mchana wakati wote kwa kujitenga na dhambi. Haya ndiyo neno la Bwana linasema. Kwa hiyo nitakwambia kuna majaribu matatu aliyopata Yusufu. Na nitakwambia kwamba Joseph ule kijana bwana, mie wakati niliposikia habari ya hii teme ya leo ya Yusufu, sikuwa napenda mimi nihubiri. Nilikuwa napenda nisikilize tu. Maana ni kitu ambacho kinakuwa tangu ujana wangu. Ni Yusufu jinsi alishinda majaribu ni kitu Mungu aliweka ndani mwangu. Na ninaposikia kwamba watafundisha habari za Yusufu, ninakimbilia nisikilize kabisa. Lakini wanakuja kuniambia pastor, utafundisha. Naona ongea. Mimi ninapenda nipate. Sasa wewe niambie nitoe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tutoe, ndio mapenzi ya Mungu haya. Kwa hiyo Yusufu alipata majaribu matatu katika mji wa Misri. Unifuate vizuri. Na huyu kijana jameni. Mambo makubwa kabisa hayo. Tuone kwanza majaribu yenyewe. Jaribu la kwanza, andika. Tuko mafundisho. Leo ndio siku yetu ya mwisho. Mtatoka hapa hata na saa 1 usiku. Si mtaenda tu papa. Papa ale sisi mtaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sitawatosha. Sitawachosha pale. Yusufu pale Misri, ndugu zake walipomtupia pale kwenye shimo, tena wakasema hapana, tusiue ndugu yetu, tumuzishe tu. Angalia wale wakomesa wanapita pale, Wamidiani, Waismaeli, wakawaita asema, hey, vipi bwana? Hapa kuna biashara hapa. Juu hii wakati wa zamani watu walikuwa wanauzwa hivyo hivyo tu. Wakamuuza. Tupatie pesa hapa bwana. Wakawapatia nani 20. Wakachukua, wakabeba Yusufu. Yusuf, Biblia inasema tutaona baadaye kuna karibuni nafasi 4 ambazo Biblia inatuambia Mungu akawa pamoja naye. Mungu akawa pamoja naye. Mungu akawa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona baadaye pale. Kwa hiyo jaribu la kwanza ambalo alilipata pale Misri, jaribu la kwanza Yusufu alipata Misri, lilikuwa jaribu la utakatifu. Utakatifu wa mtu binafsi. Yaani jaribu lile lilikuwa jaribu la kuharibu utakatifu wa Yusufu ndani mwake. Unalifuata? Lile jaribu la kwanza Pata pale Misri pale ni majaribu matatu aliyoyapata. Jaribu la kwanza alilolipata ilikuwa kulenga utakatifu ulio ndani mwake, utakatifu wa binafsi. Sasa wanatafasiri ili jaribu, utakatifu mtu anaweza kuharibu ama kuupata mahali pote tu, lakini haswa wakati mtu anapotembea, mtu akifanya safari, yaani hiyo huu utakatifu Mungu anaendelea kufuata utakatifu. Unaona hapa hivi tunanyenyekea sana kabisa, na Mungu anaona, angalia hapa mafariseo pako hapa wananyenyekea, lakini wewe subiri tu, wakitoka hapa hivi kila mtu ataenda kivyake, watasahau hivi vyote. Mungu anatuchekaka sana, lakini hapa tuko sisi wote hapa tunanyenyekea vizuri kabisa. Asante Bwana, asante, asante. Asante na kwako wewe mwenyewe, asante.
Amen. Amen.
Asante na katika kazi yako, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndiyo mapenzi ya Mungu haya. Hata ukiwa katika kazi kama huyu kijana, hiyo jaribu inawafikia watu wengi. Wakati mtu anapotembea, anapotoka katika miongoni ya watu wengine wanamjua, anapoteza utakatifu wake. Kwa mfano wale watu wanasafiri, tuache kwanza huko. Ninaenda Kongo. Mtu anaenda Kongo, anatoka hapa kabisa, alikuwa ndio Pastor Sefania huko. Atawale, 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 ninaimba atawale hapa. Kufika kule nyumbani kama ni Nyarugusu. Wale wengine nilitoka nabo kwetu hapa juu kama mimi niko pastor, lakini balishakajua. Ndio mimi Mungu alinipatia kwa pastor niko Mozambique. Lakini bananijua. Awe tu mwana misame wacho ni bwana nacho tata. Ile itakange na ni bwana nacho takange. Sawa. Vizuri sana, tunashukuru. Nakaa pale. Hii usiku naingia. Naenda mimi sikukaa pale pale kwenu sana pale pale Nyarugusu. Na natembea tembelea vijijini pale vijijini. Binamu, hivi, unakuya hivi na hivi. Sasa watu wengi wa Kristo wakati wanapokuwa nafasi ambao hawajulikane wanapoteza utakatifu. Yaani wanapoteza Ukristo kabisa. Wanavaa koti lingine ambalo liko tofauti na Ukristo. Mpaka yule mtu anamjua, hata yule mwenyewe anamjua. Fulani wewe unavaa hivi. Hivyo. Tatolame hiki Mungu. Unasikia? Yaani iko pale anacheza jinsi anavyopenda. Kwa sababu gani? Watu hawamuoni. Lakini Joseph alifanya namna gani? Joseph amekuwa katika taifa lisilokuwa lake. Amekuwa katika nyumba ambaye sio ya baba yake. Amefika tena mbele ya mwanamke ambaye ana heshima sana. Vijana mupo?
Tupo.
Vijana mupo?
Tupo mwalimu, tupo.
Munifuate hapa kidogo. Joseph anafika kwa mtu anayetunukiwa heshima. Huyu Potifa alikuwa kamanda mkuu wa garde presidentielle. Tuseme juu mkiswahili bwana, mimi sikukaa kule Tanzania. Lakini wale wenyewe wala ba Kongo wanajua. Yaani alikuwa mkuu garde presidentielle ya Farao. Sasa alikuwa katika utukufu. Na iko pale katika nyumba ya Potifa, Joseph alikuwa mtu mkubwa, kuna mtu ambaye angemgusa pale. Sasa pale ndani munatokea jaribu. Mwanamke anampenda. Sasa unaona wewe mke wa president anakupenda. Papa, si unanisikia? Ndio. Huyu kijana mwenye karibu na wewe.
Ndio.
Mke wa profesa, mke wa kamanda mkuu anakupenda na huku nyumba yake. Kwanza utasema kwamba tele basi. Wale wasema kwanza hano bino. Sisi umato inu mbalo.
Ndicho mbaine ndio mao tendele. Yomba kani mulala nandi. Unasikia?
Ndio.
Yosefu kile kitu kilikuwa ndani mwake. Na yeye alijua ya kwamba kabisa nikilala na huyu mwanamke atachunga, ataweza kuchunga siri tu, lakini inaweza kunisaidia, siwezi kufukuzwa mkazi. Lakini ilimsaidia nini? Ilimsaidia, ilimpatia faida gani? Hakuona kama ni faida. Ili aliona kumwogopa Mungu ndio faida kubwa.
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliona ya kwamba hata wanifukuze mimi wanipeleke wapi, nina Mungu. Kama nitakwenda gerezani, kama nitakwenda wapi, Bwana ni pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo wewe mwenzangu, ni vizuri kabisa uchunge utakatifu wako mahali pote. Sio ya kwamba unakusanyika hapa mkwaya, mkutano kanisani, lakini ukiwa katika kampani wewe sio Mkristo.
Hapana.
Mungu anasema tuchunge utakatifu. Acha nikwambie kwa habari wangu, Mungu alinipitisha hivi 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 ili niwe nakuambia. Tulikimbia vita 96. Tukatoka kwetu. Mimi nilikuwa nakaa Kazembule pale Kongo. Nikamwambia mke wangu, bwana, humu vitu vyetu tutaviacha hivi tu, tukimbie tu. Ndio niliuzisha uzisha, nikaweka madolari mumufuko, kukabakia vingine. Nikamwambia asema hapana. Akasema tuviweke mkarto wetu ili tuko na kinga hapa ya mzuri. Wewe tuende tunavikokota pole pole tu, Banyarwanda wayakuya. Tukaweka vitu vyote vya duka tukaweka mkarto, tukaenda tuna pole pole. Si mnaona jinsi tulikimbia pale baba mama. Naona sisi tulikuwa tunaenda hivi tu pole pole tu. Tukapeleka ile vitu, tukavuka mpaka Tanzania, tukafika Kibirizi, tukakaa pale mwaka mzima. Wakati mlipelekwa kule juu, sisi tulikuwa tuko Kigoma tu. Wakati tulipenda tuende, siku ile wakati ya msako, polisi walitukataza, sema mweye, hamwezi kwenda kule kukambi, mkae hapa Kigoma tu. Ha? Tukaa hapa. Sisi tunataka kwenda kukambi, tuko wakimbia sasa. Ndio tulikuwa na zile karte za ambasada. Wakati tuliwaonyesha hivi, wasema, hapana, hapana, hapana. Mimi na mkubwa yangu, dada yake. Asema nyinyi mrudie, tunapeleka wakimbizi ndio wataenda kukambi. Tukarudishwa. Tukaona haya ndio mapenzi ya Mungu. Tukaendelea kukaa kuishi Kibirizi. Lakini on tweet tukapanda. Tukapanda na shakoshi na ile vile vitu vyangu kufika Tanzania pale Nyarugusu. Basi sisi ni wafanyabiashara. Wasema hapa kuna soko hapa. Nikaanza kufungua vitu vyangu pale, ninauzisha, ninapata pesa. Na zile pesa mali nileta, nikaenda, tunaenda Kasulu, tunakuja. Ninakwambia unisikilize vizuri, unifuate vizuri.
Fuata mwalimu.
Tunaenda kusoko, tunauzisha, ninaenda Kasulu, ninakuja. Nikapata kazi pale kwa hospitali, nikawa animateur kule ku SN, kule SN. Ndio ilikuwa zone yangu kule. Niko animateur, ninapokea, ninafanya biashara na tena ninapokea pesa ku hospitali. Maisha mazuri tu, lakini na tena niko Mkristo mzuri tu, lakini situmiki. Siku moja niko kwenye usingizi, Mungu akaja akanipatia wimbo wa wokovu 185. 185. Inasema, neema kubwa ya Mungu wangu alikutoa kwa kazi yake kwenda kuzipanda mbegu njema katika mioyo ya wenzako. Naenda e mvunaji, naenda e mvunaji, nenda kuzipanda mbegu njema, naenda e mvunaji. Sasa yenye Mungu alileta ziko nyingi tu pale. Yenye alileta sio kama ni ngapi, kuna wokovu hapa mama? Uone jinsi Mungu. Wewe unajua kama ni mtu 85, eh? Ni wokovu kuna namna gani? Haimo. Hiyo hiyo yenyewe Mungu alinipatia haimo. Ndiyo haimo. Tuone hii kwanza. Hata wandugu hawakuoni. Ikiwa ya nikiwa imo.
Hata ikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie hii ya tatu inasema hivi: ikiwa ndugu hawakuoni, mtumikie Mwokozi vema. Bwana anayetazama wewe anampenda mwaminifu. Naenda e mvunaji, naenda e mvunaji, nenda kuzipanda mbegu njema, nenda e mvunaji. Ikiwa ndugu hawakuoni, umtumikie Mwokozi vema. Mimi sikuwa natumika eti ninatumika kazi ya Mungu, hapana. Nyarugusu nilikaa hivi tu, nilijihusisha na biashara tu. Akaniambia kwamba bwana, hata wandugu, ikiwa ndugu hawakuoni, mtumikie Mwokozi vema. Lakini Bwana anayetazama wewe anampenda mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani mimi nikashituka. Yaani nikienda Kasulu, Mungu anapenda niendelee kuwa mwaminifu. Nikienda pale kwa SA, ku kazi ya hospitali, Mungu anapenda niwe mwaminifu. Kwa hiyo ndivyo Mungu wetu anapenda. Hata wandugu hawakuoni. Lakini watu wengi wanafanya dhambi kwa sababu hawaoni ya kwamba Bwana anayetazama wewe, Mungu anakutazama wewe, Mungu ananitazama mimi, anampenda mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda uwe mwaminifu, mwaminifu kwa mke wako, mwaminifu kwa mme wako, mwaminifu katika ujana wako. Mungu anapenda uendelee kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni jaribu la kwanza. Jaribu la pili, tuende haraka haraka sasa. Jaribu la pili alilopata yule kijana, yule kijana alipata jaribu yani ya kulipiza kisasi, yani kuonewa, yani jaribu ya kuonewa ndio aliyopata yule kijana. Hiyo jaribu kulipiza kisasi, si unajua si ni banani balimuuza, si ndio kaka zake, sio?
Ndio.
Lakini baadaye kaka zake walikuja kwenye iko Misri. Alifanya namna gani yule kijana? Alisema ya kwamba nawapata sasa. Ndi bali hapa. Kwanza ule kwa mkubwa ule hivi ndi njaka ule. Ni binu bashikoma binu nokufikisha boss. Binu bilili Yusufu wao muone. Ndio Yusufu alifanya. Tusome Biblia. Tuende pole pole. Jaribu kulipiza kisasi. Mwanzo 42 mstari wa 23. 42:23.
Wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Akajitenga nao akalia.
Ndio.
Kisha akawarudia na kusema nao. Akamtwaa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula cha njiani. 26. Navyo ndivyo
Hapana. Stop. Neno letu ni 24. Wakati walisemezana semezana, si Hii damu hii tutalipizwa hayo. Si unaona hivi? Huyu bwana Mmisri ambaye tunakuta hapa anatuchanganya hivi, anatufunga hivi, tutafanya namna gani? Lakini Biblia inasema ya kwamba inasema wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia kwa sababu alizungumza nao kupitia kwa mkalimani. 24 ndio neno kubwa. Akaenda kando Yusufu akalia, kisha akawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mtu ambaye anajazwa na hofu ya Mungu, ukijazwa na hofu ya Mungu utakuwa na huruma ya kusamehe, utasamehe wengine, kwa sababu kuna kitu ambacho kinafanya wewe usiweke nini chuki ndani mwako, usiwe na wivu ndani mwako, kwa sababu unamuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kulikuni awaangamize, Biblia inasema akatoka pale Joseph mbele zao akaanza kulia, machozi yakamchuruzika. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliwahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jaribu la pili. Je, wewe unahurumia wenzako? Wewe hapa, wewe unawahurumia wale ambao walikufanyia mabaya? Sasa kwa nini unatupigia upendo? Kwa nini unakuja kuimba na wewe hauhurumii hata mtu? Yesu alisema nini? Ha? Mathayo 6:14, tusomee pale.
Nasoma Mathayo, kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 14. Tasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Amena. Unaona? Wewe unajiweka tu mimi ni Mkristo, lakini una nongo na watu wengine maishani mwako. Hata kuna watu ambao huku na nongo nao wenyewe uliacha Tanzania mpaka hapa hivi unatulia tu huko sawa, unaimba sema nitaenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Huyo nani atakusamehe kabisa wewe ambaye hausamehe wenzako? Kakitu kalipitika pale miaka na miaka, unaendelea kukawaza na kuona ule mtu ni mbaya sana. Hautasamewa, utaishia kuimba hapa na motoni unatupwa. Bwana Yesu aturumie. Motoni utatupwa motoni. Hiyo ni jaribu la pili. Jaribu la tatu alilopata yule kijana ni kwamba yeye ni jaribu ambalo la mauti. Jaribu la mauti. Unajua mtu akiwa katika gereza ni nusu mufu, sio?
Ndio.
Nusu mufu. Na Josefu alikuwa mule, ndio maana nakwambia kuna mambo karibuni matatu ambayo Joseph yalionyesha kama alikuwa na Mungu. Jambo la kwanza, Josefu pale alipotupwa, Biblia inasema kwamba Mungu akawa pamoja naye. Alipokuwa kwa Potifa, Biblia inasema kwamba Mungu akawa pamoja naye. Kutoka pale kwa Potifa, tunaona jinsi Potifa alikuja, bana bibi yake anasema ya kwamba huyu mtoto angalia koti yake hii, alitaka kunifanya mambo mabaya. Wow. Sasa uangalie vile venyewe nilisema kwanza. Kama unatembea na mke wa mtu, unamkosea ule mtu. Kama ingekuwa kama ni dhambi ama ni kosa, Potifa wakati alipewa habari na mkewe, je, angemfunga nani Yusufu? Angesema nini mwanamke? Aseme huyu mtoto alitaka kunibaka hivi na hivi, aseme na wewe ulikatala. Wewe ulikawaame naye. Yeye ule mwanaume yupo katika dunia hii? Ama mwanaume mwenyewe anasikia kwamba haujui fulani anatembea na bibi yako. Kuna mtu anaweza kuona anasema anasema bibi yangu, anasema ndio ni manga kabisa. Duniani ule mwanaume iko? Na kama iko hana akili. Hata mwenye ana akili.
Wake utapata cha mtema kuni. Unasikia? Ndivyo hata mme, hakuna mwanamke anaweza kufurahia kusikia kwamba asema, unajua bwana yako anatembea na yule, na asema anatembea na sasa hii ndio kile atawane haiko. Unasikia? Ndio ilivyo. Yaani kuna kosa ambazo unamkosea mtu kisha tena unamkosea Mungu. Achana na mambo kama yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana yule Mungu alikuwa pamoja naye. Basi acha tufupishe, tutaacha mambo mengine tunaweza kukesha hapa. Ninakata sasa. Labda nilisema ya tatu ni ile ya mauti. Na wakati wowote kuna mauti, wakati mtu anapokuwa gerezani yani ni sehemu ya mauti. Lakini kuna dhambi za mauti. Acha nikwambie, tuna tafasiri kimwili, tunasema kimwili lakini tutafasiri kiroho. Kuna dhambi mbili za mauti ambao wewe Mkristo unastahili ujiepushe nazo katika maisha yako yote. Unifuate hizi dhambi, ufuate hizi dhambi mbili hizi, unifuate. Kuna dhambi mbili za mauti ambazo hautasamehewa hata ufanye namna gani, hautasamehewa. Hata uimbe uruke hapa, uingie pale, hautasamehewa. Dhambi ya kwanza, kutokumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Ile ndio dhambi ya kwanza. Yeyote ambaye hakumwamini Yesu, unaweza kuwa unakuja kanisani lakini haujamwamini Yesu, haujakuwa mtoto wa Mungu, haujapewa sala ya toba ya kupokea Yesu. Una hatari ya hiyo dhambi, yaani haujamwamini. Yule yeyote ambaye hajamwamini Yesu iko na dhambi ya mauti. Dhambi ya pili, si mnaona hivi tuko tunaimba hapa na mnaona watu wengine wanakuwa kama walevi. Eh? Si, mambo tamwele momona. Si mnaona tuko tunaimba hapa hivi, tuko tunaimba hapa. Unaona watu wengine wanalewa sasa, wenyewe walevi hapa. Na tena wanakamatwa kamatwa hivi wanapelekwa labda pale. Si Mungu mnaona wale watu. Ni kitu gani kile? Roho wa Bwana. Huyu msimchezee. Ufanye dhambi zako zote kule lakini usichezee roho. Yesu alisema namna gani? Unaweza kutukana Mungu. Hey, Mungu gani? Mungu toka kule wewe hivi na hivi. Mzee anakusikia tu. Yesu alipokuja, wale wote wenyewe walimtukana, Yesu akawasamehe. Unasikia? Wenyewe walitukana Mungu, Yesu alisamehe wote. Na mpaka leo wenyewe wanamtukana Mungu, Yesu anawasamehe. Yesu mwenyewe alikuja akatukana na tukana na tunaendelea kumtukana. Hamna problem. Kama utatukana Yesu, tukana Yesu tu. Hamna problem. Roho Mtakatifu hivi tuko naye, anasamehe. Wenyewe walitukana Mungu, walitukana Yesu, anasamehe. Sasa ukitukana Roho Mtakatifu utapata msamaha wapi? Kwa nani? Kwa Pastor Stefania ndio tu. Utapata msamaha kwa Pastor Stefania tu. Amen.
Hapana, hapana, hakuna hiyo.
Amen. Bwana Yesu aturumie. Hakuna msamaha kwa mtu. Hakuna msamaha kwa kiumbe. Hakuna msamaha kwa kitu kingine. Wewe ni kwenda motoni tu. Yaani tunasema kwa lugha nyingine tunasema nini? Umekufuru Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa wale wenyewe wanakufuru Roho Mtakatifu, unaona mtu alikuwa mtawa, mtu alikuwa anajazwa na Roho, anafanya dhambi, anaanguka ama anaacha hii huduma. Hata anakuwa Mkristo tu pole pole, iko Mkristo. Lakini wenzake ama alifanya dhambi anaanguka anaacha. Wenzake wanaanza kumuuliza, na wewe vile mwenyewe wewe. Ubosi utarabata mbangala kalaba. So wenzake wanasema vile vile ulikuwa ndamba ngembe endembe. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa unajaza unasema hivi, unasema hivi. Hapana ndio. Ameni mapepo pale.
Alikuwa anafanya vile, mbona hata mimi sikuwa najua, naona kama ilikuwa ni mapepo tu, ilikuwa ni ulozi tu hivi. Naye alikuwa roho. Unasema roho zilikuwa pepo. Mungu atuhurumie sana. Hauna msamaha hata acha. Pale kwetu kuna mtu mmoja aliambiliwa, mimi nikwambia, aliambiliwa nenda uendelee kufanya uzinifu kuanza mwanamke wa kwanza mpaka wa mwisho dunia nzima. Ama kama utaanza kuuana, huwa watu wote dunia nzima. Ama kama utafanya nini, kama ni kuiba, iba sana, iba vitu vya watu wote. Anaambiliwa kwa sababu gani? Wewe ulishaka kufuru Roho Mtakatifu, hautapata msamaha. Kwetu Kabela mtu anaambiliwa vile, iba, uwa, sharatika, hautasamehewa hata ufanye namna gani. Yule mtu akarudi analia kwa machozi, asema hautasamehewa. Kwa hiyo tuwe ange wa mama, tuwe ange na huyu anayetusemesha, tuwe ange na yeye, tuwe ange na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumaliza, labda unaweza kusema sasa, si hii hofu ya Mungu tutaipata namna gani, ama ni kiwe kitu gani ambacho kinaweza kutupatia hofu? Hofu ya Mungu inakuja kwa vitu viwili. Roho Mtakatifu analeta hofu ya Mungu. Nadhani na jambo la pili, habari za Mungu, matendo makubwa ya Mungu. Hofu ya Mungu nilikwambia jana kama ni neema tu. Yule kijana alipata neema tu, hofu ikawa ndani mwake ya kutokufanya dhambi. Hakufanya kitu cha special kwa Mungu, lakini ni neema aliyopata kwa Mungu. Hofu ya Mungu, Roho Mtakatifu ndio anaileta. Hofu ya Mungu B yake ama D yake. Hofu ya Mungu inaletwa na kusikia. Nadhani pale jana niliwaambia mie, kama mie Stefania niko hivi, ni nusu ama sehemu kubwa ya hofu ya Mungu iliingia ndani mwangu kwa kusikia Mungu anasema, Mungu anatomboka. Unasikia? Kumbe Mungu anatombokaka. Kumbe Mungu anikaka anachukia. Ndio huyu Mungu. Unaona? Wale watu wa Israeli walipotoka pale, Mungu alifanya miujiza, tutasema mengi. Ili kuvuka katika ile bahari ya Shamu ile, ulikuwa muujiza mkubwa ambao sijui na hakuna mwingine ataufanya, hayupo. Kutenganisha bahari ni Mungu peke yake. Sasa watu ambao wamekwisha kuwa kule, watu wa ngambo kule wakasikia, aseme vipi? Aseme huku kunatoka wana wa Israeli huko, bahari iliwakimbia, yani ilikatika mara mbili wakapita bahari. Aseme ile bahari nyekundu, aseme ndio. Wako na nini? Aseme bako na Mungu. Mungu wa wapi yule? Aseme huyu wetu, aseme Mungu wa mbinguni. Hili ilitetemesha wao wengi kutokuwazuru Waisraeli na wengine kuogopa. Utakuta pale Kanani, walipofika Kanani Wagibeoni walisema, hatutasoma tena. Wagibeoni wakamwambia Joshua, tulisikia habari zenu tangu Misri, jinsi bahari ilivyogawanyika, jinsi Mungu aliwapigania na tukaogopa, tunakuja kuserenda mbele zenu, tutumike na nyie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu ambao wanamwogopa Mungu Mungu anawaletea watu. Mungu atakuletea watu. Kwa sababu gani? Unamwogopa Mungu. Na hiyo ndiyo neno kubwa ambalo jameni tunastahili kuwa nalo. Hawa watu waliendelea kufanya namna gani? Waliendelea kuogopa. Yaani katika kusikia Mungu ni mbaya, nishimubwele mwana ombe asona. Nadhani niliwaambia hapa, nilikuwa nasikia ningali kijana kidogo, nilisema jana, lakini niliona kwa macho yangu jinsi Mungu anaua watu. Mimi nishakuwa mtu mzima. Unaona? Ujue ya kwamba Mungu anauanaka.
Walikufuru vile vile nilisema hapa kufuru hapo. Watu wamoja walikufuru roho. Wao kukufuru roho. Basi mtu mwingine, sitasema jina lake, ninamjua. Mtu mwingine akawachukua wale watu wanaenda ngambo nyingine. Akawasafirisha akaenda nao. Wale watu kufika baharini wakafa, na mimi nilikuwemo. Mimi nilipona wale watu wakafa. Watu 60, walikuwa watu 62. Lakini walipokufa, wakati niliporudi, yule mama Mariamu akasema, unajua wale watu wengine walikufa mbele yako pale, bali walikufuru. Ndio maana walikufa. Aliyeingia mbinguni pale ni ule mtoto mdogo tu na yule mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niliona Mungu acho yakana benu watu, Mungu acho ya hapana cheza na Mungu. Yeye ni moto ulao. Kama hujaona jinsi Mungu anauana, mimi nishakaona watu 60 wanakufa mbele yangu. Na mimi ninasubiri pale, tulimzika mmoja tu, wengine wote bahari ilikula wote, hakuonekana hata leo. Hawakuonekana. Unasikia? Ogopa Mungu. Ni moto ulao. Usichezecheze kwamba unafanya bizambi vyako, unakuwa kutuimbia hapa na makanzu na vipantalo vyako na makoti, aseme atawala atawala. Kia kaa kimya, toka. Umuogope Mungu. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kupata kitu kimoja ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumaliza, kitabu cha Mezali kinasema habari ya hofu mara 7. Tutasema moja tu ambaye ilimfikia Farao. Tutasema moja tu. Zingine sita sitazisema. Unasikia? Tutasema mbili. Ya kwanza, Mungu, wakati unapokuwa na hofu ya Mungu, Mungu atakuokoa wakati wa kisasi chake. Msomaji wetu
Nipo.
unaweza kutusomea pale. Usome Isaya 35 mstari wa 4.
Tunasoma kitabu cha Isaya 35 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope.
Ndio.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Stop. Bwana Yesu asifiwe. Walio na hofu ya Mungu farijikeni. Nyewe musikie, acha niwaambie habari beno tamule Mungu yuko tena mwana ali motenda mule. Bishi bila hali ya ise wakati hivi dunia jinsi inavyoendelea. Mungu anasema na sisi mambo yatakayokuwa mwaka jana, mwaka huu na mwaka jana. Mungu anasema na sisi jinsi hao watu wanakufa kufa hapa hivi. Mungu akusema na mwe. Amenuba mama Mungu tena neno. Siku alisema na mwe, sio? Sasa anasema ya kwamba usihofu, wale wote walio na hofu ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja nao. Unasikia? Kwa wakati wa kisasi chake wewe hautakufa. Yeye anasema ataua wenye dhambi na wenye kuwa mkanisa watakufa. Kuna benye unisikie kwanza, silaani, tunakatazwa kulaani si baba pastor. Nikilaani wewe utalaaniwa kabisa. Tunabariki tu. Mimi ninawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hautakwenda kutambuka kanuni ya Mungu. Mimi pastor sitatambuka kanuni ya Mungu ama sitatambuka neno la Mungu. Mungu anasema hivi, watu watakufa, wenye kuwa kanisani watakufa kwa sababu wanachunga dhambi. Unasikia? Wewe usijifariji fariji ya kwamba na ine ni muombaji, mama wewe omba, ini pastere, hiyo fulani. Hakuna. Kama unachunga dhambi upate neema ubaki. Kuanza hivi mpaka 2025 upate neema ubaki wewe. Na ndio maana nasema hivi, bali wenyewe watabakia ni neema. Je, wewe unaamini ya kwamba utakuwepo? Acha Papa, tunapenda tuende mbinguni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbinguni vizuri. Kwa nini wewe ulipizwa kisasi Mungu wakati wa kisasi chake, na wewe Mkristo mwenye kuwa hapa Bwana Yesu uende mwile kisasi hii? Kisasi kifuate wenye dhambi kule, na sisi tunyenyekee mbele za Mungu, tuwe watakatifu. Sasa wewe uende wakati wa kisasi cha wapagani, na wewe uende Mkristo uende kule juu ya burozi yako wako, juu ya busharati wako, utaenda. Lakini ungama, utengeneze maisha. Jambo la pili inasema ya kwamba hapa ndio tutaishia hapa, tutapita. Zingine inasema tunaacha. Inasema ya kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ni Methali 9 mstari wa 10. Methali 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Hii ni faida ya kuwa na hofu ya Mungu. Ni vitu saba, lakini hatutavisema, muda unaenda. Tutaisha hii ya pili tu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Tuangalie, utusomee pale mimi nishasoma hapo. Ndio Biblia inasema hapa hivi. Wewe ututafutie Mwanzo 41:38 hadi 40. Hii Methali 9:10 mimi nilishasoma, njoo hii. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Hekima yote, akili zote zinatoka katika kumcha Bwana. Na kumcha Bwana ndio woga wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tusikie jinsi Farao alivyosema.
Tunasoma Mwanzo 41:38 mpaka 40.
Sikiliza jinsi Farao alivyosema.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ndio.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Amen.
Amen. Unaona? Wakati Farao alipoona zile ndoto zake, hatutazisema. Aliona ndoto ya kwanza, ndoto ya pili ya zile ng'ombe saba nono zikaliwa na ng'ombe saba ambazo zimegonda. Alikosa watu wa kuweza kutafasiri. Aliita watu wote waje pale, wenye hekima, wenye elimu, hawakuweza, lakini wakasema kuna kijana pale gerezani ambaye anaweza kutafasiri hizi ndoto. Wakamuita Joseph. Joseph, kibali, neema ya Mungu ya kutafasiri ndoto ilikuwa tayari iko nayo. Akaanza kutafasiri zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa anasema ya kwamba tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Mungu? Unasikia? Omone ya oli batani, tumpate wapi katika maombi yetu? Mtu aliye na hekima, aliye na roho wa Mungu, tumpate wapi katika kanisa letu? Mtu kama Joseph ambaye anaogopa dhambi, tumpate wapi? Katika chumba chetu cha maombi, huyu mtu tumpate wapi? Katika watu wachungaji, huyu tutampata wapi huyu Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Tumpate wapi mtu kama huyu aliye na ufahamu, aliye na Roho Mtakatifu, aliye na hekima? Kumcha Bwana ndio mwanzo wa nini? Wa maarifa, mwanzo wa hekima. Ninakuita uje tuombe. Ikiwa kuna kitu kimoja ambacho ulijisikia moyoni mwako kinapiga pap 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 pap, uje tuombe tu tumalize. Uje tuombe, kuja tutafute kawimbo kidogo.
Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu.
Uje tuombe. Tupate nani? Mungu anatafuta nipate nani? Alimwambia Isaya, tumtume nani?
Tupate nani mtu kama Joseph? Wewe kijana, tupate nani kijana kama huyu?
Mtu wa zambi yo heri
Tupate nani mkwaya kama huyu? Tupate nani muombaji kama huyu?
heri heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha
Tupate wapi? Kuja tuombe Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akupe nguvu ya kuweza kujitenga na dhambi, ya kuwa na hofu ya dhambi, hofu ya Bwana.
shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Kuwa
Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa